أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إخوة الإيمان، الحمد لله, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azijalie zitoke moyoni na ziingie katika nyoyo zenu kufanya khidma. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Liman ya Rasulullah, nasaha vipi? Lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wali rasulihi, na kwa ajili ya mtume wake, wal aimmatil muslimin wa ammatihim, na mpaka kwa viongozi wa Kiislamu na hata watu wa kawaida wenye kuendelea. Lazima tukumbushane baadhi ya mambo kuhusiana na mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Katika darsa iliyopita tuliona tasaharu, watu wajitahidi kula daku, fa inna fi suhuri barakatan, ndani ya kula daku kuna baraka tele ndani yake. Lakini leo tuendelee na hadithi ya wa an Salmana ibn Amir as-Sabiyi radhiyallahu anhu, ad-Dhabiyi radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Salman ibn Amir anaeleza radhi za Mungu ziwe juu yake kutoka kwa Mtume, rehema na amani ziwe juu lake, anasema idha aftara ahadukum, atakapoftari mmoja wenu, faliyuftir ala tamrin, basi ni bora zaidi akaftari na tende, japo kuna tende maalum Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuturu nayo, na tende kama tende zina gredi tofauti. Faliyuftir ala tamrin, basi na afturu na tende. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata ileko kwa ya tende, faliyuftir ala ma'in, basi na afturu na maji. Fa innahu tahur, maji huwa masafi. Rawahu al-khamsatu, hadithi hii wameipokea watu watano. Wasahahu Ibn Khuzaimata, akaisahihisha Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wal Hakim. Kumbe ni sunna tukaanza kufuturu kwa tende, lakini pia tukikosa tende basi maji, tukikosa maji basi vitu vingine. Na ule wakati wa kuftari ule ni vizuri tukasukutua vizuri, kwa sababu kuna somo inaendelea. Ukiingia ndani ya sala hutakiwi kula wala kunywa. Kwa hiyo tupate distance, umeftari na tende yako au na maji, kisha baada ya pale unaingia kwenye musalla wako unaanza kusali. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Sayyidina Abu Huraira radhi za Mungu ziwe juu yake anaeleza, Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil wisal, Mtume rehma na amani juu lake ametukataza alwisal, kufunga mfululizo bila kufuturu, au siku kwa siku tu wewe unaendelea kufunga tu. Faqala rajulun minal muslimina, akasema mtu mmoja kati ya Waislamu, fa innaka tuwasil ya Rasulallahi, lakini we Mtume mbona unaunganisha saumu, unafunga siku mbili siku tatu bila kufuturu. Thumma yauman, anasema anil wisalu wasala bihim yauman. Hapana, nimeruka. Mtume akasema wa ayyukum mithli, unaniambia mimi nafululiza kufunga, nani mfano wa mimi? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi usiku mwenzenu nalala, lakini nikishalala Mwenyezi Mungu Jalla Jalal basi hunilisha na huninywesha. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama, saumu hizi kuna mambo hususi kwa mitume. Nabii Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, wakati anatoka na ndugu zake Bani Israili, idadi yao kama 600,000, waliasi wakimwambia Nabii Musa, ij'al lana aliha kama lahum ilahan. Baada ya kuvuka kwenye maji kwenye mto ule ambao walizamishwa Firaun, basi wale mabwana katika bahari ya Shamu ile, yani bahari imepasuka, wanaanza kuvuka. Mtu wa mwanzo kumaliza kuvuka katika watu wa Nabii Musa ni mtu wa mwisho kuingia katika watu wa Firauni kuangamia. Wameona nusra na msaada wa Mungu wazi wazi. Wa idh najainakum min ali firauna yasumunakum wa idh faraqna bikumul bahra faanjainakum wa gharaqna ala firauna wa antum tandhurun. Wameona namna kama ile, lakini baada ya kuvuka upande wa pili wakawaona watu washabu Aikan, watu washabu Shuaib, watu wa Nabii Allah Shuaib, yaabuduna al-asnam. Aika ni sehemu ya misitu, wanaabudia masanamu. Wanamwambia Nabii Musa, tutengenezee na sisi masanamu kama jamaa hao wanavyoabudia. Yaani washasahau Mungu alowanusuru saa hivi, hata maji hajakauka miguuni mwao. Musa alishangaa, hivi hamuoni Mungu alokuvusheni? Walikuwa na vichwa vigumu kweli kweli, Bani Israili walikuwa na vituko. Musa akasema mimi sina cha kusema, hebu niwacheni niende miqati llah, niende kule milimani nikazungumze na Mwenyezi Mungu. Sasa ile ataka kuzungumza na Mungu ilibidi afunge Nabii Musa. Aliwaambia baada ya siku 30 narudi hapa, subirini. Basi Nabii Musa alifunga siku 30 bila kuftari. Hii ni saumu ya mitume. Na siku ya 28 ilipofika akaona hapa sasa Mola wangu atakuja tuongee. Kaona mdomo mchungu, kapiga msaki. Alipopiga msaki ile siku ya 30 Allah anakuja anamwambia Musa, wala halufu fami saim atyabu indi min rihil miski, ile harufu ya mfungaji mdomoni mimi naipenda kuliko harufu ya perfume bwana. Umeiondosha, hatuongei mpaka uongeze. Ikabidi aongeze siku ngapi? 10. Zikawa siku 40. Huku nyuma mtiti ukaanza kwa Bani Israeli, waliachwa na Nabii Haruna. Huyu Musa anatuona si mayai ya kuku, ukituweka hatuwezi kuondoka. Siku ya ngapi anatuweka hapa sisi? Ukaanza mzozo mkubwa sana. Basi kuna mtu mmoja anaitwa Musa Samiria. Huyu alikuwa mtundu sana. Mchezo wa kumwangamiza Firauni. Firauni ana akili, si kwamba mjinga. Siku ile anawakimbiza Bani Israeli, alipofika kwenye yale maji, kashangaa bahari imepasuka. Ilivyopasuka ile bahari, watu wakavuka. Firauni fikiri mjinga avuke, atangaza uungu tu. Anamtazama waziri wake Hamana, ambia si nilikwambia huyu mtoto mchawi? Ambia tumfuate, ambia we we we, ikirudi hiyo bahari. Alikuwa na akili timamu. Utaka ujue kilichomtoa kanga manyoya au uelewi wewe? Mimi si thubutu. Na hakuwa tayari kuvuka, alikuwa na akili ya uongozi.
Firauni unamjua? Firauni alikuwa anaona mbali sana. Iblis maluni huyo Azazil ashai kumtembelea Firauni kuja kumpa saluti. Siku hiyo alikuja kama mteja wake, alikuja na kijisanamu chake kidogo, akaja akaambia, ewe Mungu mfalme Firauni, mimi nimekuja hapa nina shida zangu, lakini uombaji wangu sio kama hao wanaokuja kukuomba kila saa chakula na nini. Na Firauni alikuwa anatoa akiamini analisha watu wake. Wewe ndio Mungu mkubwa bwana, kama ulivyosema, ila kuna hichi kijimungu kidogo hichi ambacho kinakuwakilisha, hichi kisanamu changu hiki kilikuwa kina uhai wake, kinanipa chakula, kinanipa mazao. Sasa leo naamka kimekufa, sijui umekinyang'anya roho yako. Sasa mimi sikuombi vitu, ila naomba ukirudishie ile roho yake kiendelee kunisaidia. Firauni ikaona shughuli hiyo, roho nitaitoa wapi mimi? Mbele za hata ambia usijali, subiri. Alafu akamchukua kule ndani akamwambia, mi Mungu mimi, hayo unayoyataka mimi siyawezi kabisa, ila siri yako nitakupa kondoo na ngamia unaowataka, lakini usiseme. Alafu nenda. Akamwambia mimi shida yangu sio hao, nataka roho. Ambia wewe uelewi, si nishakwambia siwezi hayo. Ambia kwa hiyo ili mzee umechemka hili. Mungu umeshindwa. Umeshindwa Mungu. Na alikuwa hapendi kushindwa. Hapendi kushindwa kabisa. Na akikuona utamshinda atakuua. Saida Asia ingekuwa ashakufa siku nyingi. Mama Asia alikuwa akimtia aibu nyingi sana Firauni. Alikuwa akimtia aibu za sampuli nyingi. Siku hiyo anamkuta Jazari Firauni anajisaidia, akamwambia, ha, kumbe Mungu naye anaingia chooni kujisaidia. Asalala. Firauni anasema nilijisaidia wapi? Hata sijajisaidia. Jana niliumba mende, leo nimekuja kuwatia roho. Akamwambia nikaangalie. Akamwambia kaangalie uone. Akatia nia ya kumuua. Akinshushua na muua. Kufika kule ili Mungu kumpa mtihani, ile haja yake ikawa mende kweli. Akajiona, si nilikwambia naumba bwana? Si nilikwambia naumba mimi? Na saa nyingine anataka tendo la ndoa kwa mkewe Bibi Asia, na Bibi Asia naye anamtegatega Firauni, anaingia kwenye mkenge, anamtaka mke wake, njoo mke wangu, ambia naogopa kufanya mapenzi na Mungu. Ambia basi kausha baadaye. Baadaye. Hivi kitabu ya nini hii? Basi huyu akamwambia mimi ninachotaka hiki, ambia siwezi. Akamwambia ili umechemka, na mimi nilikuwa najua unachemka, tuachane nayo. Ushawahi kumuona Ibilisi live bila chenga? Ambia ah, sijawahi. Ambia ndo mimi. Ah, vipi? Ambia hakuna chochote, nimekuja tu kukupongeza. Nilimkatalia kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nikalaanika, nikataa kumsujudia kiumbe kwa heshima, kwa amri ya Allah. Sasa nikasikia bwana yuko mmoja wao amejiita Mungu, kajipa vyeo vikubwa vya namna kama hii, kwa hiyo nimekuja kukupa heshima kidogo. Firauni akaogopa, asema basi bora nitubie nirudi kwake Allah. Akamwambia nimekuja kukupa heshima, unakuwa mjinga bwana wewe. Tutakutana jehanamu huko baadaye, wewe ndo amiri wetu, sawa? Kwa hiyo ni kazi. Ambia sawa, ataka sifa. Sasa kupitia jambo la sampuli hii, Nabii Allahi Musa au Jazar Firauni alikataa kuvuka pale nilipokuwa nakuja. Alipokataa kuvuka, yule farasi aliyokuwa amempanda alikuwa farasi wa kiume, na siku nyingi hakupanda farasi jike. Basi akatokeza Sayyidina Jibril na farasi wa kike mwenye mvuto. Yule farasi wa kike akamtamanisha sana farasi aliyopandwa na Jazar Firauni. Ikabidi aanze kukimbiza lile jike, hakujua kumbe ni farasi wa kimalaika. Na lile jike kumbe hakupandwa na binadamu, amevaa mwili wa kibinadamu, ni Sayyidina Jibril. Akamuingiza mle kwenye nini? Mle kwenye yale maji ili ampeleke. Kwa hiyo aliingia kwenye maji bila kutaka. Mnyama mbio kweli kweli. Ndo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nilikuwa najua hadaa na makeke yapo kwa watu, kumbe mpaka kwa wanyama.
Akaambia wapi ya Rasulullah? Nilishangaa yule farasi wa Firauni kuwa uroho namna kama ile ataka kwenda kumbaka farasi wa Sayyidina Jibril. Nikajua matata haya yapo kwa binadamu, kumbe mpaka wanyama. Sasa mahala shahid aliangamia pale. Sasa yule farasi wa Jibril, katika watu wa Sayyidina Musa kuna mtu mmoja anaitwa Musa Samiri. Akawa anamtizama yule farasi wa Jibril. Walikuwa na akili sana Bani Israili, na tunaelezwa ndo wanaotengeneza mambo ya media, masimu haya Mayahudi. Basi kila kwato ya yule mnyama akawa anachukua ule mchanga anauhifadhi. Kila kwato ya mnyama anachukua anahifadhi ule mchanga, akaweka kwenye kajifuko ule mchanga. Kisha akatengeneza sanamu la ndama, akachukua ule mchanga akautia mdomoni wa kile kisanamu. Kile kisanamu kikapata uhai, kikawa kinalia mee, sanamu la shaba likawa linalia. Akawaambia watu wa Nabii Musa, msimlaumu Musa kwenda huko siku 30, leo ya 40 hajarudi, kwa sababu Musa kaenda huko wanasia rabbahu, Mungu wake kamsahau hapa, Mungu wake ni huyu huyu ndama huyu, muabudieni muone kama Musa hajarudi sasa hivi. Nabii Musa asema ya qaumi futintum, nyie jamani mmepewa mtihani, jamani subirini, msifanye hivyo. Kundi kubwa likaanza kuabudia ndama. Hapa ndo Nabii Musa alikasirika, aliambiwa alipokuwa kule. Sasa nilikuwa nasema tu pale kwamba alikuwa akifunga siku zote hizo 30 bila kuftari. Ni saumu ya mitume. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akifunga siku mpaka 6 bila kufuturu. Tumeelewana mabwana? Sasa kupitia jambo hili maswahaba Mtume kawaambia kwa niaba yetu sisi, wanasema naha Rasulullah, Mtume kakataza anil wisal, kuunganisha bila kufuturu. Wao wakamwambia fa innaka tuwasilu ya Rasulullah, we mbona unaunganisha? Swali akawajibu, wa ayyukum mithli, nani atakuwa kama mimi? Kwa sababu mimi mwenzenu nalishwa usiku na Mola wangu na ninanyweshwa usiku. Kwa hiyo Mtume akiamka yuko sawa. Falamma abau ayantahau anil wisal wasala bihim yawma thumma yawma thumma ra'au alhilal faqala law ta'akhkhara alhilal lazidtukum kalmunakkil lahum hina abau an yantahau, muttafaqun alayhi. Masahaba wakasema hata kama we unalishwa bwana na Mungu, ubishi upo na sisi tunaweza. Mtume ambia haya, mnaweza, tuendelee. Basi ikaanza saumu ya kwanza, magharibi, Allahu akbar, bwana twende tukafutara. Amesahau, simesema tunaendelea. Mmoja asema unajua jana sijala daku, lakini asema tunaendelea. Wakapiga siku ya kwanza. Siku ya pili ile kufika dhuhuri, kila mmoja anatafuta pale kwenye kiwambaza pale, yani hoi taabani. Mwingine anasema mimi uwezo wangu siku moja na nusu. Mtume asema bado tunaendelea. Bahati nzuri jioni mwezi ukaandama. Mtume akasema usingeandama mwezi ningekuongezeni siku nyingine. Haya mambo ya mitume tuachieni sisi. Kama unataka kufunga sana, funga saumu ya Nabii Daudi, yasumu yauman wa yafturi yauman. Leo anafunga, kesho anaachia. Pia hata kufululiza japo unaftari pia haitakikani, isipokuwa saumu kama hizi za Ramadhani. Na haya yote yanataka kutufundisha kwamba dinu yusra, dini ni nyepesi, si nzito. Wanasema la tushaddidu dini, usiifanye dini ngumu, itakushinda. Hata hii saumu ya Ramadhani tunaoifanyia mjadala hapa, kuna vile vitoto vidogo haviwezi kufunga, msivilazimishe, mtaviumiza. Lakini si hao tu, hata mgonjwa, mtu ana madonda ya tumbo yale kroniki, mpaka anasikia harufu ya damu, huyu afunge nini kama si kufa huyu? Lakini kuna watu wengine ana homa kali eti ndo anafunga. Mwingine kizere kishakwisha, hata juani hawezi kusimama, eti anaendelea kufunga. Mpango wa Mungu hauko hivyo. Huyo msafiri tu, japo anatoka hapa mpaka hapo Mbeya mpaka Iringa, sheria inamwambia arelax katika safari. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanasababisha Uislamu wako kufana kuwa mzuri. Alikuwepo sahaba mmoja very handsome, ni mzuri, anapendeza. Kasikia pepo, kasikia moto, kapotea kama mwezi. Baada ya siku Mtume anakutana naye, kabakia mifupa, kachakaa, kawa kama kazee. Anaulizwa, abika waja, wewe unaugua?
Unaumwa, umepatwa na nini? Ambia niko sawa. Sasa mbona umekuwa hivi? Ambia ya Rasulullah, nafunga sana na usiku silali na sali hatari. Mtume ambia adhabta nafsaka, umeitesa nafsi yako. Hapo akamwambia walaisa min albirri, wala upongezwi, wala si katika kheri wala si katika kheri. Yuko ndugu yake wa kunyonya ziwa moja anaitwa Sayyidina Uthmani ibn Madhuun. Huyu kashia ziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alizidisha. Siku hizo Mtume anakutana nyumbani kwake kumekaa wanawake, unajua mambo ya wanawake, shoga niambie, wanacheka wanafurahi. Mmoja akashika tama tu hivi. Mtume akamuita mkewe Saida Aisha, ambia Salman hadhihi, niulizie yule bibi mke wa nani yule? Akamwambia we bibi wewe, we mke wa nani? Una nini mpaka Mtume kanituma? Asema mimi ni mke wa Uthman ibn Madhun, mke wa ndugu yake. Naharan fi siyaman, mchana kutwa amefunga. Walailan fil qiyaman, usiku kucha qiyamul layl. Hatuna hata ule muda wa mke na mume. Nikimsogelea mme wangu ameana sai, mimi nimefunga. Usiku nikimsogelea ambia tahajjudi tu, sioni sababu ya kuolewa. Mtume akamfuata ndugu yake akaambia, we Uthmani, kigezo wako we nani? Ambia anta, wewe. Ambia basi kama mimi ndo unaniiga, tufuate tunavyofanya. Ambia mimi nakufuata. Mtume akamuuliza, atasumu bin nahar, unanifuata wewe unafunga mchana? Ambia sana tu, ataka kumkamata. Atakuma billaili, usiku vipi? Ambia hapa hamna kulala, mwanzo mwisho kila siku. Mtume ambia la tafaal, nilikuwa nataka nikujue tu, usifanye sasa, usifanye kama hivyo, usifanye mambo kama hayo. Kisha ambia inna libadanika alayka haqqan wa inna lizawjatika alayka haqqan wa inna libatnika alayka haqqan wa'ta dhi kulli haqqin haqqahu. Huu mwili wako wenyewe una haki. Baadhi ya time relax mwili, upumzishe mwili, upate afya ya mwili. Hili tumbo lina hisa zake, sometime uliachie lile, lakini mkeo ana haki zake, kuna kitu anakosa. Kisha Mtume akaongeza maneno makubwa, ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi mcha Mungu zaidi na ninamuogopa Mungu kuliko nyote. Lakini yakumu billail usalli wa anam, usiku nasimama nasali, sometime nalala, wa asumu wa aftiru, mara nyingine nafunga, saa nyingine naachia. Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila mchana mpaka asema hatakuja kufunga huyu, na kuna kipindi anafunga basi sema atakuja kula mchana tena huyu. Wamastakmala shahra, lakini hatujamuona akaukamilisha mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani saa nyingine haikamiliki, inaishia 29 ya. Yule bwana asema basi talegeza kamba. Kesho anapita mitaa ile ile, Mtume anakuta wanawake wanacheka, lakini yule wajana anafurahi. Akauliza, kamuulizeni nini anafurahi? Asema na mimi wajadtu ma aujada nisa, na mimi nimepata haki yangu kama wanawake wengine. Hadithi ya mwisho kuhusiana na Ramadhan, wa anhu, kutokamana na huyo huyo Abu Huraira radhi ya Mungu ziwe juu yake, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man lam yada'a qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wal lafdhu lahu. Anasema Mtume hivi, yule mtu ambaye hakuacha uongo, amefunga lakini bado anaongopa na ana vitendo vingi mfano wa hivyo na mambo ya kijinga kijinga, basi Mungu hana haja na huyo mtu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Saumu itakiwa ihifadhiwe. Usiwe unafunga unadanganya tu, unasengenya tu, unafitini tu. Utasikia kina mama wakianza kumsema mtu, bwana ngoja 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 ngoja, tumefunga, wacha tukija kuftari baadaye tutakuja kuzungumza. Hata ule usiku ni usiku wa saumu. Wenzetu walikuwa wanaogopa mpaka usiku kufanya tendo la ndoa. Ilikuwa mtu akishikwa na mkewe makoti anasema wewe tumefunga.
Zikaja aya uhilla lakum lailata siyamu rafathu ila nisaikum, usiku sasa mnaruhusiwa. Kwa hiyo vile vile tumuombe Mungu atuhifadhie saumu zetu ziwe makubuli na atufikishe salama na ngwe hii mpaka tuimalize. Leo tutakomea hapa, tutaangalia darsa zijazo. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.